Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia, ukiweza kuona ndoto hizi tano, basi jua upo kwenye shambulio kubwa la kiroho, lakini ukifanya haya Mungu ataweza kuepusha. Safari ya maisha ya watu wengi duniani huwa wanajikuta wanapitia changamoto, vikwazo vya kimaisha, kifamilia, kihuduma. Lakini hayo yote wanapopitia, kuna jambo moja lazima ulijue kwamba amtegemee Mungu ni kama mlima Sayuni, hatotikisika, hatoanguka na hatopotea. Ukisoma kitabu cha kile cha Isaya 8:10, maandiko yameweka wazi kabisa kwamba watanena neno lakini litabatilika, na wataweka shauri lakini halitothibitika. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye maisha yako ambavyo lazima uvijue, uvifahamu, uvielewe, ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kutembea katika misingi itakayoweza kukupa matokeo mazuri. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo lazima tuvijue, tuvielewe na tuvifahamu. Kitu cha kwanza ambacho lazima tukielewe kwamba tunapoota ndoto ni Mungu anazungumza na sisi. Anapokuwa anazungumza na sisi, ina maana lengo lake kubwa ni nini? Lengo lake kubwa ni ili tujue wapi tunatoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea. Mwanadamu yeyote asiyejua wapi aliko, anakoelekea na alitoka wapi, ni mwanadamu ambaye anaweza kubadilika muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Sasa kuna vitu hapa lazima tuviangalie kwenye ndoto tano. Ndoto ya tano, unapoona unafanya mapenzi. Kufanya zinaa ndotoni, ina maana adui anataka aibe ile hatima, thamani yako na matokeo yako kwenye maisha. Mwanadamu ana matokeo makubwa. Sasa anaposhindwa kuelewa kwamba anapoibiwa anaweza kupoteza ile thamani, ya maana yule mtu atajikuta anakosa mwelekeo. Kwa hiyo unachohitaji ni kuhakikisha sasa unatembea katika misingi ambayo inampendeza Mungu, ili uweze kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Cha pili, unapoota kila wakati unakimbizwa labda na wanyama na mbwa. Tatu, unapoona kila wakati uko uchi, jua ina maana kuna siri itavuja, lakini pia na aibu iko mbele. Ndoto ya nne ni pale unapoona kwamba kile ambacho ulitegemea kukipata labda ni kwenye biashara, unashangaa kinachukuliwa au kinaibiwa. Lakini kitu cha tano ni pale ambapo unashangaa kwamba unaota ndotoni, una huzuni, unalia, au umeibiwa begi au umeibiwa. Hii yote inakuwa ni ishara kwamba kuna watu wanakuwa wanapanga kukuondoa kwenye ramani ili waweze kukupoteza. Hivyo basi, unapoona ndoto hizo, jitahidi kuchukua hatua mapema kabisa ili uweze kurudi kwenye misingi imara. Njia pekee ya kuchukua ni kutubu na kuacha uovu. Lakini mbili, hakikisha kujiuliza kwamba je, haya niyafanyayo ni yale yale ambayo nayajua? Lakini tatu, ni kuhakikisha unasamehe watu waliokosea. Na nne ni kumrudia Mungu katika utakatifu na katika njia inayompendeza. Lakini mwisho ni kuwa jasiri kwenye kila hatua. Wengi tunapokuwa hapa duniani tukapitia misukosuko, wengi ujasiri unapotea, na hapo ndipo shetani anachukua mlango.
Lakini ujasiri ule ule ukiendelea nao bila kutetereka, bila kuogopa, bila kuwa na wasiwasi, ina maana ni rahisi sana kufika na kufanya mambo makuu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.